Our people, our people, how are you? Mnasemaje wa ndugu zangu watazamaji wa P Mah Mast TV hapa kwetu Kempo Msasa. Ya leo hii tumekuja kumtafuta ndugu yetu KTB Munene, sijui kama tutamuona, lakini natumaini kama tutamuona, lakini mtu huyu anazingua, anatembea sana. Ya let's go mbele ya kuendelea kuangalia video hii, mfanye subscribe, kushare na kulike, kutuma kwa watu wengine. Ya na nyuma kamera kuna Dami Ox. Share account yake, kulike na kucomment, kufanya subscribe kama inavyotakiwa. Ya na sasa hivi ndo tunamtafuta ndugu yetu, sijui kama tutaonana naye, lakini natumaini hii tutaonana naye. Ya kwanza ndo huyo hapa nimemwona. Ya bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Yeah.
Jina lako nani mzee?
Ah, mimi naitwa KTB Munene.
KTB Munene. La, ila wewe ni mtembeaji sana sababu nimekuja hapa nimezurura sijakuona, inakuwaje?
Ah, yani niseme uko na bahati sana kwa sababu nilikuwa nashuka huko mamitaa yangu wengine. Kwa bahati mzuri uliniona.
Kwa bahati nzuri nikakuona. Yaani singekuona.
Ah, of course usingeniona kabisa.
So, unajua kama mimi ni mtu nimejaliwa kubarikiwa na Mungu, ndio maana nimekuona. Kwa hiyo nimebarikiwa siku ya leo kukutana na KTB Munene na sasa hivi tuko naye hapa tunapiga story moja mbili tatu. Bana, wewe ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii.
Wewe ni msanii wa kuimba, kuigiza au kushona? Sababu usanii ni aina nyingi. Inakuwaje hapo?
Ndio unauliza bien. Mimi nakuwa msanii wa igizo, comedy, serious zote mimi napigaka.
Unapigaga zote. Kwa hiyo wewe zote unachana.
Ndio kawaida.
Ya kwenye comedy hapa Kempo kuna wasanii wangapi labda wa kufanya comedy?
Hapa wasanii niko mimi mwenyewe. Yeah, wasanii wa comedy niko mimi mwenyewe, lakini kuna ile mikia yangu sasa. Yeah, kuna mikia yangu. Lakini nakuwaka mie peke.
Kwa wasanii wote wa kuigiza hapa Kempo ni wewe mwenyewe, hamna zaidi yako?
Ah, hakuna.
Waigizaji wa serious
wote hakuna. Hata mama yangu anajua ile nakuwa mie peke mkambi yote.
Na watu wote wanajua.
Yeah, wanajua.
Kwa hiyo hamna wakubishana na wote ni Kenya.
Ah, hakuna kabisa.
Ni kama umeshusha brand yako.
Ah, hiyo neno bradi
ni kama tumekushushia heshima kwa
Ah, ya, yani unanishushia heshima kunilinganisha na wale wengine watu sawa maja wakina Nguza, wale ni wachini sana kwenye niko.
Yaani wewe unachana, unasambua.
Kila mtu anajua mie ndo shefu hapa wanani waigizo comedy serious, kila mtu anaijua hiyo.
Ndio baba.
Yeah.
Kwa ushagawahi kuweka kazi zako labda mtandaoni?
Kazi zangu ziko mingi tu mitandao. TikTok ukitaka utanipata KTB Munene pale utanikuta.
Kwa hiyo na channel yako ya TikTok, YouTube, Instagram pote upo au bado?
Ah, mimi ni TikTok tu ndo mimi natumikishaka hiyo TikTok.
Yaani wewe ni TikTok ndo unafanya kazi kabisa.
Maafa ila kabisa, hiyo ni kweli.
Una followers wangapi wanakufuatilia?
Hivi sikosi hata ni wengi, ni wengi sana, ila siku hizi ndo sifuatilii tena mambo ya mtandaoni, si unajua maisha huko yanaboa.
Ni hatari maisha. Una mke?
Mke? Eh?
Eh.
Hapana, sina.
Kwa hiyo hujaoa?
Ah, na sijawahi hata kupanga kuoa.
Una mchumba?
Ah, no, sina.
Uko single?
Ndo kawaida.
Kweli?
Yes.
Yaani nikikuangalia mimi naona kweli wewe ni kijana mshupavu, huwezi kosa kuwa hata na mchumba ule.
Ah, kuhusu hivyo mimi sikuwa navyo.
Hujawekeza mtaani?
Ah, hakuna. Sasa hivi yani, na tena mna bahati kwa sababu nikitoka huku naenda kufua.
Unaenda
Unajua kazi zetu za usingo ndo kawaida.
Ni hatari. Kwa hiyo wewe unajifulia mwenyewe. Hauna hata sister basi hata mtaani unamuita labda sister njoo unisaidie kufua hapa na kuja.
Kawaida sana. Ah, mazoea hiyo sikuwa kinayo kabisa.
Una mazoea na watu. Kwa hiyo watu wanakuona kwa shida.
Kwa shida sana. Unajua mara mingi mimi ni mtu wa kazi nyingi nyingi.
Yeah.
Nikitoka kwenye kazi zangu lazima nipumzike na nikae ndani, basi muda naisha.
Oh, yani wewe ni mtu ambapo unaji proud mwenyewe, unafanya vitu vyako mwenyewe.
Ah, na wewe mwenyewe unajua wasanii kama sisi tukibakia tuko natembea tembea mugini, batoto wanakuwa wengi sana kwa kia wanatufuata. Sasa ile utakia jikuta huko unatembea katoto kanagongea na moto, kesi inakuwa kwako tena we munini msanii. Sasa ndo ile mara mingi mimi naikala zangu munyumba jua kufanya nini, kujiepusha na ingine maneno ya vile.
Kuna performance yoyote ambayo labda umewahi kufanya kwenye show ukaenda pale kuigiza au umeenda sehemu watu wakaona kazi zako wakavutiwa?
Yeah. Kufa si mingi sana zeni nishafanya ma evre ya mkubwa.
Yeah.
Yeah, Baraka pale banijua.
Ya nani Nyarugusu wananisave bien. Ukilizia tu KTB Munene Nyare wananijua Nyarugusu yote. Hata hapa kwa show zenyewe nishawahi kufanya hapa na watu wakakubali.
Kuna msanii wote labda mkubwa ambapo wewe ushagawahi kukutana naye kwenye kuigiza kwako au kwenye makazi yako, labda ukaenda kwenye group fulani ukakumbana na wasanii wakubwa ambapo wana jina zaidi yako au wenye jina chini yako, lakini ni wasanii wakubwa wanajulikana, wapo?
Yeah, wasanii wapo wengi sana, wakina Jacksoni, wakina Murisho hapa.
Okay.
Hao ni wasanii wakubwa ambao nishagawahi kutumika nao na nikasema hawa jamaa ni wakubwa kwangu nani kiusanii. Ila si wakubwa na wapatia tu respect sababu wale ni wabraza zangu. Sababu mimi mwenyewe naweza. Wewe mwenyewe unajua mimi naweza.
Kwa waigizie kidogo hapa afu watu wachangamke.
Kwa sasa hivi sijakuwa vizuri.
Hujakuwa vizuri.
Sijakuwa vizuri. Ila hata kesho naweza nikafanya vikubwa.
Okay. Ya, nadhani mnasikia kitu ambacho msanii wetu hapa anazungumza, KTB Munene, kama mnavyomjua star wetu hapa Kempo wa kuigiza, uigizaji ndio kazi yake ya kuwekeza. Ya, ni kusema kwamba tufanye support, subscribe, kushare na kucomment kwa watu wengine ya video hii, na nyuma kamera kuna Dami Ox vile vile bila kusahau. Ya kusema kwamba wewe kwa wasanii ambapo wanajikubali wana viela vyao labda vichange, wewe unaweza ukawa ngapi hapa Kempo?
Hapa Kempo?
Yeah.
Kwanza hapa kuna hela.
Hapa kuna
ila wasanii wanaojitahidi kidogo kihela ni mimi na Maja tu peke yetu.
Kwa nyinyi wawili ndio mnajikaza.
Basi. Sisi wawili.
Oh. Kwa wewe unasema wengine wote hawana hela, labda wewe ila namba moja sasa hapo zaidi ya mwingine, sababu umetaja wawili hapo ndio hatujajua vizuri.
KTB Munene mkali.
Yaani wewe ndio una hela zako.
Yeah, na hela.
Hata kwenye kuvaa pia.
Kuvaa hapo kuvaa hapana. Siwezi kabisa mambo ya kuvaa.
Kuvaa kuna watu ambapo wanakuzidi sana.
Wanizidi kiivo na waachia tu kama kawaida, ila wepo.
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 Oh, kwa hiyo ni msanii mwigizaji, unafanya kazi yako ya kuigiza kama inavyotakiwa.
Ndio kawaida.
Okay. Ndugu zangu, nadhani mnaona kitu ambacho msanii wetu anatuambia hapa. Anasema yeye ni msanii mwigizaji, anafanya kazi yake ya kuigiza comedy serious. Yupo mtandaoni, ukitaka utampata kwenye peji yake ya TikTok huko, anaitwa KTB Munene. Fanyeni follow, mumfollow, muangalie mambo yake anayofanya, na anasema kwamba yeye ndio msanii namba moja hapa mwenye viela vyake, ya mwenye kujitika ni yeye peke yake, hakuna mshindaji yoyote ambaye anaweza kumshinda yeye KTB Munene. Kwa leo hii tumeamua kuja kupiga naye story moja mbili tatu. Najua kuna wengine labda na wenyewe tutafanya story nao, watatuambia, tutapiga story moja mbili tatu, watatuambia kipi kiko ndani yao. Sababu KTB hapa ameshatutambulisha, tunajua nini kiko ndani yake.
Yeah. Afu waambie washabiki zangu wakiangalia video zangu kwenye TikTok wasikosi kushare, kucomment na kusubscribe. Wewe.
Sasa hivi.
Na kusubscribe.
Anatugizia kidogo hapo, nadhani mnaelewa. Ni mwigizaji ameamua kutufanyia ka kitu ambacho katafurahisha followers. Najua wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nimefurahi na kitu ambacho mimi nimependa na wewe pia utakipenda, ya mtoto la Kibembe hapa, star wenu, mwigizaji bora, ya amefanya kitu hicho cha kuwafurahisha. Okay, vile vile msisahau kutufuatilia sana na muzidi kutufuatilia. Najua kuko mengi yenye mtapata yale ambapo nyie hamjawahi kuyasikia kwa wasanii wetu hapa, sababu tumeamua kuanza hichi kitu ni sisi peke yetu hapa, na hichi kitu tumeamua kukifanya sababu ya media lazima iwepo, kuchangamshana tu, tunachangamshana, ila hajasema hii kwa bifu, ana bifu na mtu yoyote kwa gisi amesema mwenyewe, lakini amejitaja kwa vitu vile ambavyo yeye anavyo. Yeye ni msanii namba moja na ana viela vyake. Kwa siku ya leo tumemalizia hapa, najua siku nyingine tutakuwa tuko naye pamoja, na tumeshukuru kwa nyinyi ambapo mtakwenda kututizama, na yeye kwa gisi ametuongelea maneno mawili matatu hapa, tumefurahi sana. Kwa ndo hayo.
Sasa baba, Mimi nakunywaka nani rugwa kwa kuna hata mimi nilifurahi pale ninde piga hata katupa kamoja.
Kamnywesha.